Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Kapu la Habari, ni kuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Saadi Suleiman. Awali ya yote mtazamaji, tuangazie mukhtasari wake. Tanzania na Msumbiji za kubaliana kuimarisha na kuboresha mashirikiano katika sekta ya biashara na uwekezaji. Wizara ya Maji yawasilisha bungeni bajeti ya shilingi trilioni 1.16 kwa mwaka fedha 2025-2026. Katika habari za kimataifa, jeshi la Sudan ladai kuzuia mashambulizi ya droni yaliyolenga kambi ya jeshi la wanamaji katika mji wa Port Sudan. Na mtazamaji, nikukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia YouTube account ya Mahaasin TV Official Channel. Tukianza habari za kitaifa kutoka jijini Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania na Msumbiji zimekubaliana kuimarisha na kuboresha mashirikiano yao katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara na uwekezaji ili kuwawezesha wajasiriamali wadogo na wakati kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi. Mashirikiano hayo yamesainiwa Ikulu jijini Dar es Salaam wakati ya ziara ya kikazi ya siku 3 hapa nchini ya Rais wa Msumbiji Daniel Chapo. Mara baada ya kikao kati ya ujumbe wa Tanzania na Msumbiji, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mgeni wake Rais Daniel Chapo wa Msumbiji wamezungumza na waandishi wa habari kueleza walioyazungumza.
Katika eneo la biashara na uwekezaji, tumekubaliana kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji kati yetu, ikiwemo kuwawezesha wajasiriamali na wafanyakazi wadogo na wakati kufanya biashara kwa urahisi, yaani tuwe na simplified trade regime. Tumekubaliana pia kuharakisha uanzishwaji wa vituo vya pamoja mpakani, sababu sasa hivi watu wetu wanapita kwenye mipaka ya Msumbiji kupitia Ruvuma na huku upande mwingine, lakini kunakuwa na shida za watu kupita, kuchekiwa vitambulisho na mambo kama hayo. Lakini tukianzisha kituo kimoja cha biashara ambapo watu watapita vizuri pale Mtambaswala, tutarahisisha zaidi biashara zetu.
Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema majirani hawa wawili wamejadiliana na kukubaliana kufanya kazi kwa karibu kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi hizo mbili, kukabiliana na uhalifu wa kimataifa ikiwemo ugaidi na ujangili.
Tumejadiliana kuhusu masuala ya amani, usalama na utengamano wa bara letu la Afrika, ambapo pamoja na masuala mengine tumekubaliana kufanya kazi kwa karibu katika makubaliano au kukabiliana na uhalifu wa kimataifa ikiwemo ugaidi na ujangili. Halikadhalika, nimetumia pia fursa ya mazungumzo yetu kumshukuru kwa ahadi yake ya kumuunga mkono mgombea wetu wa Tanzania kwenye kinyang'anyiro cha mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, Profesa Mohamed Janabi.
Kwa upande wake, Rais wa Msumbiji Daniel Chapo amesema ziara yake itahusisha pia kuitembelea Zanzibar kama sehemu ya kuimarisha mashirikiano kwenye sekta ya uchumi wa buluu.
Kwamba tumekubaliana kuanzisha maeneo mapya ya ushirikiano katika maeneo ya uchumi wa buluu. Kesho tutapata fursa na heshima ya kipekee ya kutembelea Zanzibar, ambapo tungependa kushirikishana uzoefu hasa hasa katika eneo la utalii, lakini pia uchumi wa buluu
Área do turismo e também a economia azul entre Moçambique e Tanzania.
kati ya Tanzania na Msumbiji.
Já sabem que os nossos dois países são banhados pelo mar e há muita riqueza no mar e é importante haver experiência, a troca de experiência entre os nossos dois países.
Kama ambavyo mnajua, nchi zetu zinazungukwa na bahari na kuna utajiri mkubwa sana baharini, na ni muhimu sana kuwepo na mashirikishano ya uzoefu kati ya nchi hizi mbili.
Também queria aproveitar esta ocasião.
Aidha, nchi hizo mbili zimetiliana saini mkataba wa kubadilishana wafungwa utakaowezesha kubadilishana wafungwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam, tunaelekea makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Wizara ya Maji imewasilisha bungeni jijini Dodoma bajeti ya wizara hiyo kiasi cha shilingi trilioni 1.16 kwa mwaka fedha 2025 2026 ikiwa na vipaumbele sita ikiwemo kukamilisha mpango kabambe wa taifa wa maji, National Water Master Plan. Tupate taarifa kamili.
Akiwasilisha makadirio ya bajeti ya Wizara ya Maji bungeni jijini Dodoma, Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema kati ya fedha hizo shilingi bilioni 73.7 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 943 ni kwa ajili ya maendeleo.
Mheshimiwa Spika, kati ya fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 18 na milioni 81 laki 3 na 82 ni kwa ajili ya kuharamia matumizi mengineyo, yani OC, na shilingi bilioni 55 milioni 698 laki 1 na 97 ni kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi wa Wizara, RUWASA, Mfuko wa Taifa wa Maji na Chuo cha Maji. Kwa upande wa fedha za maendeleo, shilingi bilioni 340 milioni 463 laki 6 na 56 ni fedha za ndani, na shilingi bilioni 602 milioni 651 laki 7 na 23 ni fedha za nje.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Maji na Mazingira Jackson Kiswaga akiwasilisha taarifa na maoni ya kamati hiyo amesema kamati imetoa rai kwa serikali kuongeza nguvu kwenye maeneo ambayo utekelezaji wa bajeti iliyopita umefanyika kwa kiwango cha chini.
Mfano wa ushauri huu ni serikali kulipa malimbikizo ya madeni ya wakandarasi. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji unaoripotiwa unaonyesha kuwa katika mwaka wa fedha 2024/25 hadi kufikia mwezi Februari, serikali imelipa wakandarasi wataalam jumla ya shilingi bilioni 358 milioni 509 laki 1 na 63 kati ya shilingi bilioni 893 milioni 234 laki 234 587 na senti 3, na hivyo Wizara ya Maji kuendelea kudaiwa na watoa huduma kiasi cha shilingi bilioni 534 milioni 725 71 elfu 524 na senti 31.
Wakichangia bajeti hiyo, baadhi ya wabunge mbali na kupongeza hatua kubwa zilizofikiwa katika kufikisha huduma ya maji kwa wananchi, wametoa mapendekezo yao.
Mfuko wa Taifa wa Maji. Amesema vizuri mwenyekiti kwenye kamati yetu, tunaridhika na utendaji wa mfuko huu, lakini tunashauri kwamba bado kuna wigo mkubwa wa kupata fedha zaidi nje ya mfuko mkuu wa serikali. Ndio ameshaanza kazi ya kufanya maandiko na sehemu kubwa amepata fedha, na pia hizi fedha zinafanya kazi ya mzunguko kuwezesha mamlaka za maji kufanya shughuli zake. Kwa hiyo hii nayo ni nyenzo ya kuendeleza mapinduzi ambayo tumeyapata.
Kuna maeneo machache ambayo Mheshimiwa Waziri naomba ayazingatie, pamoja na kazi ambazo nzuri zinaendelea pale Madaba. Tuna changamoto ya mradi huu wa maji ya Wino, kata ya Wino, kijiji cha Wino. Tuna changamoto ya utoshelevu. Tunaomba pale tukafanye usanifu mpya wa mradi mpya wa wananchi wa Wino. Lilondo mradi ulisanifiwa muda mrefu, utekelezaji wake una changamoto. Tunaomba mtuongezee fedha eneo lile. Na pale Mheshimiwa Waziri, nikukumbushe kulikuwa na ahadi ya makamu wa rais bado haijatekelezwa.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka makao makuu ya nchi mkoani Dodoma. Mtazamaji, tunaendelea kusalia kanda ya kati, tunatoka makao makuu mkoani Dodoma na tunaelekea mkoani Singida kufuatia mwamko mkubwa Wa wanafunzi Waislamu wa shule za msingi na sekondari katika manispaa Singida kusoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu ADK, wito umetolewa kwa wadau kushughulikia changamoto zilizopo ili kutoa katisha moyo wanafunzi na walimu kufundisha somo hilo. Fuadi Kasim kutoka manispaa Singida ana undani wa taarifa hii.
Somo la elimu ya dini ya Kiislamu EDK ni miongoni mwa masomo yanayofundishwa shuleni kwa ngazi ya elimu ya msingi pamoja na sekondari. Somo hili limekuwa na mchango mkubwa kwa jamii kwa kuwajenga wanafunzi kimaadili na kuandaa wataalamu bora kwa jamii.
Faida kubwa tunaipata ya pili ni vijana hasa katika shule yetu hapa Senge, wengi wamepata mwamko mzuri kwa sababu tunafundisha na tunamaliza mada. Wakitoka hapa wanakuwa ni msaada katika jamii, wanaelewa mambo mengi katika dini yetu ya Kiislamu.
Aidha, zipo changamoto nyingi zinazokabili ufundishaji na ujifunzaji wa somo hilo mashuleni kiasi cha kukwamisha ufaulu bora wa somo hilo sanjari na mambo mengine ambayo yanahusiana na somo hilo. Hivyo wanafunzi na walimu walezi wa dini ya Kiislamu wakatoa wito kwa wadau wa elimu kuzitazama changamoto hizo na kuzifanyia utatuzi.
Katika changamoto zipo pande nyingi. Zipo katika utawala, ambapo katika shule yetu kipindi hiki hakijaweka katika ratiba rasmi, kimekuwa ni kipindi kama cha kujitolea. Hivyo walimu inabidi tutumie nguvu ziada, kwa mfano kuingia asubuhi kabla vipindi vya kawaida havijaanza.
Hatuna walimu wengi ambao wanatufundisha hapa mashuleni. Pia walimu ni wachache wanaokuja kutufundisha.
Ushirikiano mdogo uliopo kati ya taasisi husika au katika shule husika ambao wanafundisha pamoja na mimi mwalimu naifundisha somo hili la dini, unakuta ushirikiano unakuwa ni hafifu sana kiasi ambacho inatukatisha tamaa. Lakini pia changamoto ya pili ni ushirikiano uliopo baina yetu sisi walimu wa dini pamoja na wazazi. Unaweza ukaamua kwa mfano kuitisha kikao cha wazazi kwa ajili ya kuzungumza nao masuala mbalimbali ya dini, lakini ni jambo likaleta changamoto kwa sababu ushirikiano unakuwa ni mdogo baina yetu sisi pamoja na wazazi.
Ukosefu wa material. Material nazungumzia nini? Vitabu. Ili mwanafunzi kufaulu anahitaji material kama vitabu ili kuweza kujisomea. Kwa hiyo ile tu kiasi cha kukosa vitabu inasababisha sisi kuweza kufeli. Na nyingine ni vipindi kuwa vichache.
Kuna baadhi ya shule unakuta kuna walimu wa Kiislamu lakini hawatekelezi majukumu yao kama walezi wa vijana wa Kiislamu. Kwa unakuta wapo pale, lakini unakuta hii elimu ya dini ya Kiislamu kwa sababu maana somo DK halifundishwi. Au hata kama linafundishwa utakuta anatoka ustadhi au shekhe nje huko anakuja kulifundisha, ili hali yeye yuko pale pale shuleni alikuwa na uwezo wa kuweza kulifundisha.
Pia sisi wanafunzi tunazo changamoto ikiwemo kutotilia maanani somo hili, ambapo wanafunzi wanashindwa kusoma vizuri somo hili na kuto kuliweka kwenye ratiba kama wanavyoweka masomo mengine, na hii inapelekea ufaulu hafifu pamoja na mwanafunzi kutofikia lengo lile ambalo amejiwekea yeye kama yeye.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Fuadi Kasim Watuta wa Mahaasin TV.
Asante sana Fuadi Kasim kwa masimulizi ya taarifa hiyo, mtazamaji. Na sasa tunatoka kanda ya kati tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa, tunaelekea kanda ya magharibi kutoka mkoani Katavi. Mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ameuagiza uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe mkoani humo kuchukua hatua madhubuti kukabiliana kikamilifu na mila na desturi zisizofaa zinazoendelea kuwa kikwazo kwa watoto wa kike kupata elimu. Taarifa kutoka mkoani Katavi inasomwa na Saadi Suleiman kutoka hapa studio.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ametoa agizo hilo kupitia hotuba yake katika uzinduzi wa Juma la Elimu Gawe 2025, akimtaka mkuu wa wilaya Mpimbwe kushughulikia vitendo vyote vinavyorudisha nyuma juhudi za serikali kuboresha sekta ya elimu.
Mkuu wa wilaya, kwa yale uliyoyasema kwamba unaanza sasa rasmi kufanya, nikutake ukayafanye kweli kweli kwa kushirikiana na hao wote uliowataja. Swala la chakulaga katika halmashauri hii ya Mpimbwe linaturudisha nyuma na hatuwezi kukubali kuendelea kurudi nyuma katika sekta ya elimu kwa sababu ya mila na desturi ambazo hazina manufaa yoyote. Nirudie tena, swala hili lifanyiwe kazi kikamilifu kupitia wilaya husika na likamilike kupitia viongozi mbalimbali kama alivyowataja Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mkoa wa Katavi wenye shule za msingi 296, shule 215 kati ya hizo zinatoa chakula shuleni, huku kwa upande wa sekondari shule 71 zinatoa chakula kati ya shule 79 zilizopo mkoani humo.
Tunawashukuru wadau wote pamoja na wazazi kwa kuona umuhimu wa kuchangia chakula. Kuanzia Julai 2024 hadi Machi 2025 umepokea kiasi cha bilioni 17.2 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya elimu ikiwa ni vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo, mabweni, maabara. Fedha hizi zimesaidia pia kwa kiasi kikubwa kupunguza upungufu ambao umekuwa ukikabili mkoa wa Katavi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Wizara ya Elimu Abduli Maulid ameeleza mabadiliko ya maboresho makubwa yaliyofanyika kwenye sera na mitaala ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 yaliyozingatia elimu ya kujitegemea.
Baada ya mabadiliko katika sera ile, ililazimika kufanya mabadiliko katika mitaala, na mitaala ambayo inakwenda sasa imezingatia matakwa ya jamii ya Kitanzania, kuleta ushindani kwa wahitimu, ushindani wa ndani na ushindani wa kimataifa. Hii itamfanya sera yetu sie na ule mtaala umelenga sana katika elimu ya kujitegemea.
Naam, asante sana Saadi Suleiman kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Mtazamaji, na sasa tunapata fursa ya kuvuka maji kuelekea upande wa pili wa Tanzania, tukianza kutazama taarifa kutoka kisiwani Unguja. Watu wawili wamenusurika kufa maji mara baada ya kuokolewa na kikosi cha zimamoto na uokozi kisiwani Unguja kufuatia chombo walichokuwa wakitumia kufanya shughuli za uvuvi wa samaki kuzama baharini katika kisiwa cha Tele mkoa wa Mjini Unguja.
Tukio la kuzama kwa chombo cha watu hao wawili limetokea jioni ya Jumanne Mei 6, 2025 wakati watu hao wawili wakiendelea na shughuli za uvuvi katika kisiwa cha Tele, kama anavyosimulia mmoja wa manusura hao.
Tulitoka kwenda baharini kuvua, mapande ya saa 11 tukazama. Baadhi ya mabaharia wengine wakaogelea wakafika juu. Walipofika juu wakaomba msaada kwa kikosi cha zimamoto kilichopo hapa bandarini. Wabado wakaja kutuokoa kama saa 2 za usiku. Kwa hiyo tunawashukuru kikosi hichi cha zimamoto pamoja na serikali, na tunaomba vile vile waweze kutuongezea zaidi misaada au misaada ya kutuokoa katika kituo chetu hiki ya hapa bandarini.
Mrakibu wa kikosi cha zimamoto na uokozi Mohamedi Idarusi Mohamedi ni mkuu wa uokozi baharini kutoka kikosi cha zimamoto na uokoaji, anaeleza hatua alizochukua mara baada ya kupokea taarifa.
Mnamo majira ya saa 12 na dakika 50 nilipokea taarifa kutoka kwa wavuvi ya kwamba kuna boti ya wavuvi imezama katika kisiwa cha Tele. Hivyo tulifanya jitihada muda huo huo wa kuelekea eneo la tukio. Bahati nzuri tulipofika tumewakuta wale wavuvi bado wanaelea pamoja na chombo chao. Tukafanya msaada wa kuwaokoa wao na chombo chao. Saa 2:30 usiku ndio tumeweza kuwafikisha hapa kituoni.
SF Mohamed anatoa wito kwa wavuvi na wananchi wote wanaotumia bahari kwa shughuli mbalimbali ili kurahisisha shughuli za uokozi wanapopatwa na dharura.
Wote wanaotumia bahari kwa shughuli mbalimbali wawe na vitu vya mawasiliano au vyombo vya mawasiliano ili inapotokeza tatizo lolote wawahi kutoa taarifa sehemu husika. Pige simu hapa 114 iko free.
Tunashukuru kikosi cha zimamoto pamoja na serikali yetu kwa kutuletea msaada wao na wananchi wetu wakaenda kuokolewa wakarudi juu.
Asante sana Saadi Suleiman kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja. Na sasa mtazamaji, tunaelekea kisiwani tukiangazia taarifa inayosema wananchi wa wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini wameziomba mamlaka zinazohusika na kutoa elimu kupitia kampeni ya msaada wa kisheria kufika mara kwa mara kwa wananchi hasa maeneo ya vijijini kutoa elimu ya kisheria ili kuwajengea uelewa wa masuala ya kisheria wananchi wa maeneo hayo. Taarifa yake Jumaa Seif kutoka Kisiwani inasomwa hapa studio na Hilal Seif Riami.
Wito huo umetolewa na walimu pamoja na wanafunzi wa skuli ya msingi na sekondari Makombeni baada ya kufikiwa na elimu ya kisheria kupitia kampeni ya msaada wa kisheria inayoendelea katika wilaya ya Mkoani.
Vitu kama hivi ni muhimu. Kwa hiyo visikae muda mrefu, tuwe tunapita tena kuwasaidia watoto wetu, ili hata baada ya kuondoka hawa wanapokuja wengine, ili neno pia aweze kulisikia. Hivyo itahitajika angalau kila mwaka angalau mara mbili au mara tatu, angalau kwa kila kota aweze kupata mara moja hii taaluma.
Tangu mwanzo naelewa, lakini sasa hivi nimezidi kupata ujuzi kuhusu huo kudhalilishwa na masuala ya rushwa mbalimbali, ikiwemo hata katika skuli, katika jamii, katika sehemu zozote zile.
Ni kwamba hao wahusika ambao wanatakiwa watoe hii elimu watoe kwa wingi na watembee sehemu tofauti kwa kutoa hizo elimu, ili kwa lengo la kupata wale watu ambao hawajui waweze kujua na kupata huo ujuzi.
Akizungumza na wanafunzi hao, mkuu wa kampeni ya msaada wa kisheria kisiwani Pemba, Hamisi Bakari Amani, ameitaka jamii kisiwani humo kutumia nafasi hiyo kuhakikisha wanatoa na kueleza changamoto za kisheria walizonazo.
Pale ambapo mtu atakuwa na swala la kuuliza, tusione tabu kuuliza, kwa sababu hii kampeni ipo kwa ajili yenu nyie. Lakini pia kama kuna mtu ana swala la masuala ya ardhi, masuala ya ndoa ambayo wenyewe sasa hivi hamtakikani kwanza muoe, talaka, lakini kuna mambo ya mirathi nadhani yanawahusu, msione tabu kuuliza. Hapa tuna wataalamu mbalimbali, tuna wataalamu kutoka Jeshi la Polisi wa dawati, tuna wataalamu kutoka Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ZAECA, tuna wataalamu karibu wote wa sheria.
Baadhi ya wataalamu hao wa masuala ya kisheria wakapata wasaa wa kuwaeleza wanafunzi ni kwa namna gani wanaweza kushiriki katika mapambano dhidi ya vitendo vyote vya kihalifu ikiwemo ukatili, rushwa na uhujumu uchumi.
Tunapoona vinatendeka, tunatakiwa tutoe taarifa katika mamlaka ya kuzuia rushwa. Unaweza ukaazima simu ya baba, ya mama, ya kaka, ukapiga simu bure, andika namba ya bure, yani kupiga simu bure ukipiga hata kama una salio, nambari 113. Ukipiga hiyo sema, bwana, mimi niko skuli fulani, kuna hili na hili linafanyika katika shehia yetu. Tunatakiwa tukemee, tuelimishe wenzetu. Sisi kama vijana tukatae vitendo vyote vya udhalilishaji, tukatae vitendo vyote vya rushwa, tutafute misaada ya kisheria pale tunapoona inabidi.
Kwa hiyo athari ya ukatili ni kubwa. Kwa maana hiyo, sie kama jamii, sie kama watetezi, sie kama wasomi, tunatakiwa tusimame kwa ajili ya kupigania haki za watu katika huu udhalilishaji na matendo ya ukatili wa kijinsia.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Jumaa Sefu kutoka kisiwani Pemba, kama ambavyo imesomwa hapa studio na Hilal Sefuriami, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Na poza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Saadi Suleiman ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Saadi Suleiman kwa upande wa habari za kimataifa.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa.
Jeshi la Sudani limesema mifumo yake ya kupambana na ndege zisizo na rubani imezuia mashambulizi ya droni yaliyolenga kupiga kambi ya jeshi la wanamaji katika mji wa Port Sudan. Milipuko ilisikika mjini ingawa haikubainika mara moja iwapo ilikuwa karibu na kambi ya kijeshi ya Flamingo. Port Sudan imekuwa ikikabiliwa na mashambulizi kwa siku kadhaa, ikiwa ni pamoja na mashambulio ya ndege zisizo na rubani yaliyoripotiwa na vikosi vya waasi wa RSF ambavyo pia vimeteketeza bohari kubwa zaidi ya mafuta nchini humo na kuharibu lango kuu la misaada ya kibinadamu. Huku hayo yakiarifiwa, serikali inayoongozwa na jeshi ya Sudan imetangaza kusitisha uhusiano wa kidiplomasia na Umoja wa Falme za Kiarabu, ikilishutumu taifa hilo la Ghuba kwamba linawapa silaha waasi wa RSF. Kwingineko, mpango wa upande mmoja kusitisha mapigano uliotangazwa na Moscow umeanza kutekelezwa muda mfupi baada ya saa 6 usiku. Usitishaji huo wa mapigano kwa saa 72 unatarajiwa kudumu hadi saa 6 usiku Jumamosi kuamkia Jumapili. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametangaza usitishaji huo kwenda sambamba na maadhimisho ya kila mwaka ya Urusi ya siku ya ushindi mnamo Mei 9, ambayo ni kumbukumbu ya kumalizika kwa vita vya pili vikuu vya dunia. Hata hivyo, Ukraine imepuuzilia mbali hatua hiyo ya Urusi ikisema ni ishara tu inayoendelea kushinikiza pamoja na Marekani usitishaji mapigano kwa angalau siku 30. Rais Volodymyr Zelensky amesema katika hotuba yake ya usiku kuwa hawatoliondoa pendekezo hilo kwa sababu linatoa fursa ya kweli ya suluhisho la kidiplomasia. Viongozi wa kigeni akiwemo Rais Xi Jinping wa China, Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil na Alexandra wa Serbia wako Moscow kuhudhuria maadhimisho hayo. Na tuzitamatishe habari za kimataifa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela mpya wa Ujerumani Friedrich Merz wameahidi kuongeza ushirikiano wa ulinzi wakati kiongozi huyo mpya wa Ujerumani alipotembelea Paris katika ziara yake ya kwanza nje ya nchi. Haya yanajiri wakati Ulaya inaazimia kuimarisha ulinzi wake hasa kutokana na vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na mashaka juu ya ahadi za usalama za Marekani kwa Ulaya chini ya Rais Donald Trump. Wakizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Macron amesema mwamko huu wa kimkakati kwa ulinzi wa Ulaya tumekuwa tukiongeza kasi tangu Baraza la Ulaya mwezi Machi, na kwa pamoja tutalazimika kufanya mpango uliopendekezwa na Tume ya Ulaya. Akizungumza kabla ya kuelekea Poland, Kansela Merz amesema kwa pamoja watachukua hatua ili kuimarisha zaidi uwezo wa kiusalama na ulinzi wa Ulaya. Ufaransa na Uingereza zimekuwa zikiongoza majadiliano kati ya kile kinachoitwa muungano wa walio tayari wa nchi 30 kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi ili kupata usitishaji vita vya Ukraine. Saad Suleiman, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Saadi Suleiman kwa yale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari za kimataifa. Kabla sijaweza kuhitimisha kapu la habari kwa siku ya leo, mtazamaji, tuangazie muhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Tanzania na Msumbiji za kubaliana kuimarisha na kuboresha mashirikiano katika sekta ya biashara na uwekezaji. Wizara ya Maji yawasilisha bungeni bajeti ya shilingi trilioni 1.16 kwa mwaka fedha 2025 2026. Katika habari za kimataifa, jeshi la Sudan ladai kuzuia mashambulizi ya droni yaliyolenga kambi ya jeshi la wanamaji katika mji wa Port Sudan. Naam, mtazamaji, kwa nukta hiyo ndio tamati ya kapu la habari kwa siku ya leo. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha kapu la habari, ulikuwa nami Rajab Shaban Matuga, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kama ambavyo unaletwa kwenu na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA.
Ni utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatuonyesha upepo katika baadhi ya miji inatarajiwa kuwa wa wastani ukivuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria na pamoja na katika maeneo ya ziwa Tanganyika, huku kwa kasi ya kilomita 30 kwa upande wa ziwa Nyasa. Kwa mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na kutarajiwa kuna hali ya mawimbi makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi. Ni vyema mtumiaji wa bahari na yule unaopenda kukaa katika fukwe za bahari kuwa makini na angalizo hilo. Na viashiria vya mvua vinaonekana kuingia katika maeneo mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi, zaidi katika maeneo ya pwani ya kaskazini, vikionekana viashiria vyenye nguvu. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la matarajio kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa mvua kubwa katika mikoa ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Ni vyema wakazi wa maeneo hayo kuwa makini na angalizo hilo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu ukanda wa ziwa Victoria kunatarajiwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache, huku maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Morogoro kutarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache. Mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache, na sehemu zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu ukanda wa ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi kunatarajiwa kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yaliyosalia yakitarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya siku 4 zijazo katika baadhi ya miji kuanzia siku ya kesho kutwa. Jiji la Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache, huku mkoa wa Dodoma unatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa tarehe 12 na tarehe 13. Hali kadhalika mkoa wa Mwanza unatarajiwa kuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuwa na hali ya mvua kwa tarehe 10, tarehe 11 kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi. Mkoa wa Mbeya unatarajiwa kuwa na hali ya mvua kwa tarehe 12 pamoja na tarehe 13. Mkoa wa Morogoro unatarajiwa kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Arusha unatarajiwa kuwa na hali ya mvua kwa tarehe 10, 12 na 13. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Tukutane tena hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie nyakati njema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.